Vipi dada? Kuna tatizo lolote?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena?
Nimeota Sanze ameshika kisu, anataka kuniua.
Lakini dada, kwa nini hutaki kunielewa? Nimekuwa nikusihi sana na kukuomba, achana na Sanze. Kwa nini hutaki kunielewa dadangu? Eh? Utakuja kuuma kichwa bure. Ujipe maradhi ambayo mwisho wa siku yatakuja kutesa dadangu.
Lakini mdogo wangu, hii ni ishara mbaya sana kwangu. Najua hawezi kufanya chochote, lakini mbona haya mambo yanazidi kuwa makubwa kila siku?
Naomba nisikize kwa makini sana. Yule ni mdogo wako, hawezi kufanya chochote kile. Yule umemchamba, umemnawisha wewe, yule ndio uliyemlea, hana uwezo wa kufanya chochote kile. Unanielewa dadangu? Dada, mimi nakupenda sana dadangu. Leo hii ukiondoka utaniacha na nani? Naomba basi unielewe.
Penda sana mdogo wako, kupenda mimi pia.
Hebu ngoja kidogo dadangu, nakuja. Ya, naomba achana na Sanze. Unisikia? Penda sana.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi, shangazi mwatano.
Shangazi, mbona usiku tena unalia, unanitisha? Kuna nini?
Shangazi, hii sio siri tena.
Siri?
Kifo cha mdogo wangu Jeni, mimi ndo nimehusika. Nimehusika 100% mwenyewe. Nimehusika kwa mikono yangu miwili wa shangazi.
Mbona unanichanganya wewe tena? Wewe unahusikaje kwenye kifo cha Jeni?
Shangazi, mimi nilienda kwa mganga, nikaenda kuchukua dawa kwa ajili ya kumsaidia mdogo wangu, lakini nilipoenda kuchukua ile dawa, Jeni muua shangazi Jeni.
Alikuwa na shida gani? Mbona sijui?
Shangazi, Jeni alikuwa mjamzito, halafu mimba ilikuwa si ya mume wake.
Fanyia hivyo nte.
Wewe ulitaka nifanyeje? Ikiwa ndugu zako hajui thamani ya utu wangu, babako amekula hela yangu, dada yako amekula hela yangu, alafu anakaa ananizungusha, wataki kufanya muafaka wa kufanya swala nusura na wewe, mimi nafanyaje?
Hata kama sio haki.
Kulia hakutukusaidia kitu kwa sasa. Mimi na supply za milango na kinia, ila wafikishie salamu. Nenda kawaambie swala la kutunga ndoa na wewe liko pale pale, na kama wakizidi kulichelewesha kila siku mchezo utakuwa ndio huu.
Haya maumivu niliyonayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo niliyonayo, nahisi kichwa ni mzigo mzito.
Ina maana ni kwa nini usiniambie siku zote hizi mdogo wangu? Umekuja kuniambia leo.
Ni kweli dada, lakini nilikuwa naogopa. Hivi itakuwaje kama mwanaume wangu akijua hili?
Sasa unafikiria yaani usinzi.
Na mbaya zaidi, toka ile siku nimekutana na yule mwanaume mpaka leo hii naona na dalili zote za ujauzito.
Unasema una za ujauzito, umejigundua sasa. Lakini mimi nimekuona muda tu, kila nikikuona nilikuwa nafahamu tu una mimba, na nikaamua nikuache tu nikuangalie. Wewe umegundua leo tena? Hakuna kitu kibaya zaidi kama watu wengine kujua na kijiji kizima watu wakanifahamu. Ni aibu kwenu hadi sisi pia. Yaani nimekasi.
Naomba nisaidie dada yangu, naomba nisaidie mwezi mwanaume wangu asijue haya, nakuomba. Huu ndo msaada wangu wa mwisho dada yangu, naomba nisaidie.
Nimepata wazo. Hebu niachie mimi.
Kweli dada?
Hii ni hatari. Je, ni si mke wa Sanze? Ndiyo, na hicho ndo kitu kikubwa tunachokiogopa. Maanake ile mimba ikija kukua, mume wake akija kujua, itakuwa ni hatari sana. Yaani ndo maana nataka nitetee ile ndoa ya mdogo wangu.
Lakini hakijaharibika kitu ndugu yangu.
Unaambia haija siri ni kushauri? Ndiyo mama yangu, wewe niambie tu.
Kuna sehemu nitakuelekeza uende, sawa? Mambo yote yatakuwa bishi
Wewe
kabisa kabisa, yaani tatizo lako lote linakuwa linaishi.
Sawa, tusipoteze muda, naomba tu nielekee.
Basi mdogo wangu, hilo limeisha. Yaani ukifika tu hapo ninapokuelekeza, ili tatizo ni dogo sana.
Sasa mimi shangazi, nilipoenda kwa mganga kwenda kuchukua dawa, Nia yangu nimsaidie, lakini shangazi, sikuwa na nia mbaya mimi, sikuwa na nia mbaya. Nia yangu nimsaidie ili tusipate aibu kijijini hapa, na mume wake pia asijue.
Umeona hii dawa? Nakupa. Ukifika nyumbani saa hizi kamtoe nje, tafuta sehemu yenye upepo, sawa? Alafu unaanza kuichukucha kwanza mikononi, waitia kwenye kikombe, wamnywesha.
Atakuwa sawa.
Ehe, sawa, inshallah atakaa vizuri.
Sawa.
Taileni, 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 solila mbukwa, taileni, taileni. Nawaitu, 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 ajini maluhani, marufani, suruhani, furukani. Enyi Maimuna, Sudui, wote mlokopo huko kichakani, jamani wadunga, twende wote. Na kuombeni mwende kamsaidia huyu binti.
Haya maumivu
Haya, kamata.
Lakini nilikuwa nafahamu mimi peke yangu, kawa najua hilo kuwa niko peke yangu ndo ninayefahamu, lakini leo hii kumbe hata ba mdogo naye anajua. Najua ba mdogo kuwa mimi ndo chanzo cha kifo cha Jeni.
Hakika.
Ndio. Na kibaya mno, ba mdogo kaniambia kuwa hatafikisha taarifa hizo kwa mume wa Jeni. Shangazi, naomba nisaidie, ba mdogo asiende kwa mume wa Jeni kwenda kumwambia hili. Nitazalilika shangazi, nakuomba, nakuomba shangazi.
Nyamaza Faith. Nyamaza, futa machozi. Mimi nitamtafuta na kuongea naye. Nitamtafuta Makeka na nitaongea naye. Kuwa na amani.
Ndio shangazi.
Wewe nenda kalale. Nenda kapumzike, mimi nitakaa naye, nitaongea naye. Sawa?
Utaongea naye?
Nitaongea naye. Sawa? Ukihitaji ulie saizi ni usiku.
Sawa shangazi.
Makaili tatizo wanipatia mimi, shangazi watano, hili tatizo wanipatia mimi, Fatuma wa kuniumiza mimi, hakuna wa kumwamini. Ukatili, wivu, chuki, hasira, lawama vimetawala. Upendo, amani, utulivu, furaha havipo tena. Ukatili.